Tuketi.
Unapokanyaga kanisani inakuwa ni tofauti sana
Amen.
na ukiwa nyumbani ama kazini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maana mahali hapa utaomba na utasikia Roho kuna kitu amefanya,
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
na kama kuna kitu
Unajua katika huu wokovu tunao,
kimeondoka, maana umekuwa mwingine, umekuwa
ukituangalia jinsi tulivyo,
amekuwa na nafasi ndani yako.
utapata ni nani amehubiriwa akaokoka akiwa kwa nyumba, ama
Kwako maana kwa kufungua mwaka,
ni nani alitolewa kwa ndenzi akahubiriwa akaokoka akakuja kanisani.
Mungu ndiye namba moja. Yesu Kristo ndiye namba moja.
Bwana Yesu asifiwe.
Kila wakati mpe Mungu, mtangulize Mungu katika kila jambo, mtangulize Mungu hata katika kuwacha kwako, tanguliza Mungu,
Sijui kama unaweza tofautisha wakati mwingine. Ni lazima uhubiriwe kwanza ndio uokoke ndio uje kanisani.
maana Mungu ndiye namba moja.
Ndio maana unaona wengine hawajui kucheza,
Wewe utaona, tanguliza Mungu la kumi, nikikukumbushia chai kama na
wengine wanajua kucheza tofauti ya densi mara tatu ama nne.
jambo, tanguliza Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe. Na Mungu
Unajua ni kwa nini? Wengine labda walikuwa wanacheza dansi,
utamuona na atafungua milango, atatawala katika anga yako, katika shida yako, katika lolote ambalo, maana anatangulia.
wengine wamewahi cheza Ozongo Winyo. Bwana Yesu asifiwe. Wajaluo mpo? Wengine wamewahi cheza wa Maria.
Kwa nyumba Mungu nitangulie,
Wakamba mpo? Bwana Yesu asifiwe. Wengine
Mungu nitangulie, tanguliza Mungu
kuna ingine ya ule mzee Ngala wa watu wa Mombasa.
Baba, tanguliza toa sadaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Mungu nataka hii, nataka ifanyike, tanguliza.
Mzee Ngala. Mzee Ngala mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Ya moja
Na ninashukuru Mungu ni kwa sababu hizo zote. Sitasema nilicheza, lakini niliziona.
utakosa ushuhuda, maana Mungu tangulia katika kila jambo.
Amen.
Yesu Kristo
Nashukuru ni kwa sababu hata hiyo muziki ikichezwa pale nje siwezi enda kuchungulia.
anakuondolea, anaondoa maadui, anaondoa
Ni kwa sababu wakati wa kucheza hiyo muziki nilicheza.
miti, anaondoa kila kitu, anaondoa.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo
Wakati nilikuwa nacheza vile, nilikuwa nacheza vizuri sana.
wakati mwingi kuwa karibu na Mungu,
Bwana Yesu asifiwe. Lakini najua wengine hawajawahi cheza.
umeona kila siku nikiwa mahali hapa
Amen. Mimi nimejaliwa kucheza.
kanisani
Hata ukiuliza nani anajua Wavinya Ndeti?
nyumbani nilikuwa na siku nne
Nani anajua Wavinya Ndeti? Wavinya Ndeti.
tatu ndio zilikuwa ni zangu, nilikuwa nimempatia Mungu.
Hamumjui? Tumewahi patana uwanjani. Ukimuuliza atakwambia mimi ni nani kwa muziki.
Pia maana nimemtanguliza Mungu
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mzima, namshukuru Mungu ni kwa sababu ameniokoa na amenilinda, na hakika amenionekania na amenilinda na familia yangu.
hautaona kushindwa. Hivyo
Bwana Yesu asifiwe.
niko hapa
Kabla sijaanza, nataka niwapatie salamu za mtumishi.
tushikane mkono,
Mtumishi tuliweza kuongea na akaniambia nikifika kanisani niwapatie salamu zake. Mmezipokea? Aliweza kusafiri katikati ya wiki ni kwa ajili ya huduma,
unaona kama tuna ugumu, umeomba. Bwana asifiwe.
na nina imani ama kulingana na mipango ambayo amepanga, amechelewa leo, hakuweza kuwa pamoja nasi.
Yesu asifiwe. Tuone
Hiyo ni kumaanisha hajarudi, na katikati ya wiki atakuwa amerudi.
maana wakati sema ya kwamba saa ya
Bwana Yesu asifiwe. Tuzidi kumwombea katika safari ili Bwana aweze kumpatia neema.
asubuhi, asubuhi
Amen.
unaona kama yanawezekana,
Sitaki niharibu wakati, nataka nichukue muda mchache.
utakuwa ni mgonjwa, utakuwa sasa,
Nataka nichukue muda mchache wa kama dakika kama 15 hivi.
sababu huwezi. Bwana asifiwe.
Dakika kama 15.
Enda mbele uombe.
Chukua kitabu chako, twende kwa kitabu cha Yohana 4. Maandiko yetu inatoka kitabu cha Yohana 4
Tunaenda kwa
mstari mdogo utaanza wa 4 na utafika 18. Na sijui kama hii mic inaenda vizuri. Kwangu nasikia ina kelele kelele kidogo, lakini najua